Tangu aondoke ndani ya klabu ya KRC Genk ambayo ilimpa mafanikio makubwa ya kuweza kuchukua ligi kuu soka pale nchini Ubelgiji. Mshambuliaji wa Kitanzania ambaye kwenye records amekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza kwa mafanikio makubwa sana kwenye soka la kulipwa na itahitaji muda mrefu sana kuweza kuivunja rekodi yake, Mbwana Ali Samatta maarufu kama Samagol. Huyu ni Mtanzania ambaye anafanya vizuri sana kwenye top level ya football ya soka la kulipwa. Amefanya hivyo akiwa na KRC Genk barani Ulaya. The same applied pia amefanya hivyo akiwa na klabu ya Lutwipi za Englebert Mazembe. Vyombo vya habari kutokea pale nchini Uturuki vinaripoti kuwa nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Mbwana Ali Samatta maarufu kama Samagol anaweza akaondoka katika klabu yake ya Fenerbahce nchini Uturuki baada ya benchi la ufundi la timu hiyo kuelezwa kwamba halijaridhishwa na kiwango chake tangu atue klabuni hapo kwa mkopo akitokea kunako klabu ya Aston Villa inayoshiriki ligi kuu soka pale nchini Uingereza. Baada ya kucheza takriban michezo 23, Mbwana Samatta amefunga magoli 4 tu kwenye ligi kuu pale soka ya nchi ya Uturuki. Mwenendo ambao sio wa kuridhisha ulimwanza Mbwana Samatta tangu alipotua kunako klabu ya Aston Villa pale nchini Uingereza. Akacheza almost zaidi ya michezo 15 pasipo kutengeneza uwiano mzuri wa kuweza kufunga mabao, na alikuwa anaonekana amepoteza kama uwezo wa kujiamini hivi katika scoring, kitendo ambacho kilikuwa kinamfanya Mbwana Samatta akose magoli mengi sana ambayo zamani wakati akitumikia klabu ya KRC Genk alikuwa akiweka kambani. So kile kitendo ni kama kiweza kuibua wadau wengi sana na kuweza kupigia mstari wa kusema kwamba ni kama kuna kitu ambacho hakiko sawa hivi kwa Mbwana kutokana na mazingira ya namna ambavyo wadau wengi wa mpira wa miguu walikuwa wanamfahamu na kumfuatilia Mbwana Samatta kwenye eneo la kupambana ndani ya uwanja na hata nje ya uwanja. Ni moja kati ya wachezaji ambao saikolojia yao iko juu sana katika soka la kulipwa na hata anapocheza kwenye timu ya taifa ya Tanzania. Klabu ya KRC Genk ya pale nchini Ubelgiji inaelezwa ndiyo klabu pekee inayohusishwa na kumhitaji Mtanzania huyu Mbwana Ali Samatta katika dirisha la usajili la mwezi Juni mwaka 2021. Kama hii deals ama kama huu mchakato ukitokea unakamilika, unaweza ukawa ni mwendelezo mbaya sana kwa Mbwana Ali Samatta, nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania, katika kipindi ambacho alipaswa kuwa na fomu ya kiwango kizuri sana kwenye kuboresha mizizi yake ya soka la kulipwa pale barani Ulaya. Ndio kipindi ambacho kinamuonesha kama Samatta ameflop, yani kama ameporomoka kiwango, yani kwenye kiwango kikubwa sana, tofauti na namna ambavyo matarajio ya Watanzania wengi yalikuwa yakielekeza kwenda kwa Popa ama Mbwana Ali Samatta. Na hakuna klabu nyingine yoyote ambayo inaeleza kuhitaji huduma ya Mbwana Samatta tofauti na klabu yake ya zamani, waajiri wake wa zamani, klabu ya KRC Genk, ambayo ndio klabu pekee ukiachana na klabu ya Fenerbahce pale nchini Uturuki ambayo inaonyesha kuhitaji huduma ya Popa Mbwana Ali Samatta. Hii itakuwa ni kwa mara ya kwanza na itakuwa ni disappointed kubwa sana kwa mashabiki wa Kitanzania, na itahitaji akili kubwa sana ya Mbwana Samatta kwa ajili ya kuhakikisha anarejea kwenye ubora wake. Wanasemaga always daraja huwa ni kitu cha kudumu, lakini fomu huwa inakuja na kupotea. Sasa ambacho kinaonekana kwa Mbwana ni fomu imekuja alafu imepotea, lakini daraja la top players kwenye eneo lake, kama ni mshambuliaji ambaye ni makini, mnyumbulifu na mtu ambaye anaweza akatengeneza uwiano mzuri sana wa kuvuna matokeo na kuisaidia klabu yake, bado linaendelea kuwepo pale pale, tofauti na kwamba ambacho kinaonekana kupotea kwa Mbwana hadi sasa hivi ni just like a form, yani kiwango, umeona, sio daraja as a, katika kuweza kuipambania timu yake. So hiyo ni moja kati ya taarifa kubwa sana. Watu wengine walionekana kumlalamikia sana Mbwana kwenye performance yake ya mchezo wa Taifa Stars dhidi ya timu ya taifa ya Guinea ya Equator. Poor performance kabisa, wengine walipigia mstari hivyo na kumsema kwa maneno mengi sana, maneno ambayo yalikuwa yanaibua hoja nyingi sana ambazo ziliwahi kuzungumza siku za nyuma kuhusiana na Mbwana Samatta katika mazingira ya kwamba oh, sijui anaonekana anajituma sana akiwa anacheza kwenye klabu yake ya kulipwa, lakini the time ambapo anacheza kwenye klabu zake za kulipwa anacheza tofauti na namna ambavyo anakuwa anajitoa anapokuwa anacheza katika timu ya taifa ya Tanzania. So kuna wana wengine wanasema Simon Msuva ni kama mshikaji ambaye anajitoa sana yani kwenye timu ya taifa tofauti na Samatta, na Samatta alikuwa anafanya hivyo kipindi cha nyuma wakati ajienda kucheza Ulaya.
So watu wanasema kama alikuwa anafanya hivyo kwa ajili ya kutengeneza daraja, na hizi zinaendelea kuthibitisha zile taarifa za wachezaji wengi wa Kiafrika kushindwa kuweza kuonesha msaada mkubwa sana kuzisaidia timu zao za taifa, wale ambao wanakuwa wanacheza hasa katika soka la kulipwa kutokea pale bara la Ulaya. Una maoni yoyote kuhusiana na hii stories ambayo inamhusisha Samatta kurejea kwa waajiri wake wa zamani kutokana na kiwango chake kisichoridhisha sana ndani ya klabu ya Fenerbahce, michezo 23 mabao 4 as a first class striker, yani kama mshambuliaji wa kwanza kabisa kwenye klabu ya Fenerbahce. Of course bado kuna eneo kubwa sana Samatta anadaiwa na inabidi aweze kubadilika mapema kwa ajili ya kuendana na mwendelezo wa kufanya vizuri katika soka la kulipwa pale kwenye klabu yake Fenerbahce nchini Uturuki.